Nipo na msimamizi ambaye kwa lugha nyingine kwa Kizungu wanamuita coordinator, yani kiunganishi kati ya huyu na huyu katika utendaji mzima wa shughuli hizi za maandalizi ya Miss Tourism Tanzania mwaka 2026 ngazi ya wilaya ya Kilosa. Habari yako?
Habari yangu salama, habari za saizi.
Mzuri. Watazamaji wetu wana kiu sana ya kujua majina yako na katika nafasi hii na wadhifa ulionao.
Mimi kwa majina naitwa Rajabu Pocho, ni msimamizi waandaaji wa Miss Tourism, Miss Utalii Tanzania, lakini tunawakilisha wilaya ya Kilosa.
Aha. Miss Utalii mwaka 2026 wilaya ya Kilosa, si ndio?
Ndio.
Ukiwa kama ndio coordinator na msimamizi mkuu katika Miss Utalii 2026 ngazi ya wilaya, mpaka sasa hivi washiriki wamefikia idadi wangapi?
Washiriki kwa jumla ambao tuko nao tuna washiriki 12. Lakini tuna dharura ya washiriki wawili, tukabaki na washiriki 10. Lakini leo mpaka tunafanya wakati huu wa interview hii tuna washiriki 4 ambao tuko nao hapa.
Aha. Maandalizi kwa ujumla yapoje?
Maandalizi kwa ujumla yako vizuri, tunaendelea na maandalizi vizuri sana, na tupo katika kambi hii ya hapa Triple S Lodge ambayo ipo hapa hapa Dumila.
Ndio.
Tunaendelea na maandalizi kama ulivyotutembelea, kama ulivyotukuta hapa mwandishi.
Ndio. Kuna wale ambao wanasema kwamba mashindano haya eti kwamba yanaendana, nimetumia neno eti kwa sababu wao ndo wanaozungumza kwamba yanakuwa na helmet za uhuni. Hili swala ni kweli au ni mihemko tu?
Kila mtu ana zana yake, lakini watoto wa kike fani yao urembo, ili hata Mwenyezi Mungu alilisema, na watoto wa kiume kazi yao kutoa jasho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tunakwenda kila mtu na kipaji chake.
Sawa sawa.
Watoto wa kike wana urembo, asili ya mtoto wa kike ni urembo. Kwa hiyo ndio maana hata yakaja mashindano ya Miss Utalii, Miss Tourism ambayo yanamwakilisha mtoto wa kike kutangaza utalii wa ndani ya nchi na nje ya nchi kupitia urembo wake, lakini sio uhuni na sio kitu cha kumfanya labda kutoka kwenye maadili mtoto wa kike. Hapana, ni moja ya fani zao pia watoto wa kike.
Turudi sasa katika malengo kabisa ya maandalizi haya ya Miss Utalii. Malengo yapoje?
Malengo rasmi ya Miss Utalii ni kukuza utalii, kuutambua utalii wa Tanzania, kuendeleza. Malengo halisi ya utalii ni kuukuza, kuutambua na kuuendeleza utalii wa vivutio vyetu tulivyokuwa navyo ndani ya Tanzania yetu, hususan wilaya yetu ya Kilosa.
Aha. Tukirudi hapa katika wilaya yetu ya Kilosa, wilaya ya Kilosa ina vivutio vya aina gani?
Wilaya ya Kilosa ina vivutio vingi, lakini tunaweza tukavitaja kwa uchache.
Ndio.
Vivutio wilaya ya Kilosa tuna mbuga za wanyama ambayo ni Mikumi National Park.
Ndio.
Lakini pili, wilaya ya Kilosa tuna misitu mikubwa ambayo ipo ndani ya wilaya ya Kilosa. Ambayo hiyo pia ni vivutio vyetu sisi. Tuna wanyama, lakini pia tuna mito, vyote ni vivutio ndani ya wilaya ya Kilosa.
Kuna wengine umejaribu kusema, lakini ni maneno yangu yasiyosadikika kwamba huenda kuna misitu ambayo hata haijawahi kukanyagwa mguu hata mmoja hadi leo. Hili ni kweli au?
Kilosa kweli? Kilosa ni kweli kuna misitu mikubwa ambayo huko yani kufikia inakuwa ni kazi sana, lakini vote ni vivutio na watu wanatamani kwenda kwa sababu ni misitu mikubwa.
Ndio.
Na hata sisi kuna kipindi tulikwenda, kuna sehemu fulani tukaishia, tukaambiwa hapana, huko msiende, kuna wanyama wakali. Ipo ndani ya Kilosa.
Ndio.
Siku yenyewe ya fainali, kwanza nizungumze, tumewaalika Baadhi ya viongozi wa serikali wakubwa ndani ya wilaya yetu ya Kilosa watakuwepo.
Ndio.
Na wametupa ushirikiano mkubwa kwa sababu jambo lenyewe ni la kitalii, jambo lenyewe ni la kuitangaza wilaya ya Kilosa. Kwa hiyo viongozi wakubwa wa wilaya ya Kilosa tutakuwa nao. Lakini ukiacha hiyo, pia warembo wenyewe ndio wenye jambo lao, tumewaandaa vizuri na kama mnavyowaona watapamba jukwaa na wana uzoefu, wamesikiliza mafundisho ya walimu.
Ndio.
Kwa hiyo naamini watakaokuja na tunawakaribisha, wataenjoy, watafurahi. Lakini pia kuna vitu vingine sisi tunasema surprise. Kuna ngoma za asili tumeziandaa, kuna makabila baadhi watakwenda kufurahi, watakwenda kuenjoy pia. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha, ukiacha tu mambo ya urembo, lakini kuna vitu vingine ambavyo vitaambatana na kusapoti jambo hilo.
Ndugu mwananchi, sio maneno yangu, ni maneno ya coordinator wa kambi maalum ya mazoezi ya Miss Utalii mwaka 2026 katika ngazi ya wilaya ya Kilosa. Ameweza kuzungumza mengi kama jinsi ambavyo mmetoka kumsikia, lakini mojawapo ameweza kuendelea kusisitiza kwamba lengo ni kuendelea kudumisha, kuutangaza utamaduni na utalii wa nchi yetu ya Tanzania, hususan basi ikiwemo moja ya vivutio vilivyo katika wilaya yetu ya Kilosa ambayo ni mbuga zetu za hifadhi ya wanyama ya pale Mikumi. Labda rai yako ya mwisho sasa kwa wananchi wa Dumila na viunga vyake, wilaya nzima ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, unawaambia nini kuhusiana na hiyo siku ya tarehe 31? Mambo yapoje?
Kwanza, cha kwanza kabisa mimi nilikuwa niwaombe kwanza wazazi. Wazazi wa hawa mabinti.
Ndio.
Wazazi wa hawa mabinti wawaruhusu wanaposikia fursa, matangazo yanaowahitaji hawa wasichana, ili waje wakimbilie fursa kama hizo, kwa sababu leo anaweza akawa ni huyu lakini kesho akawa ni binti yule kupitia mashindano ya Miss Tourism, Miss Utalii. Lakini pili, nawakaribisha sana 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 wananchi wakazi wa wilaya yote ya Kilosa na vitongoji vyake, kata zote za Dumila, wote tuja ndani ya Dumila Pub tulichowaandalia Miss Tourism, Miss Utalii, mje mfurahi, uwe mtoko maalum kwa ajili ya siku hiyo.
Inasemwa kwamba ni siku iwe ya mtoko maalum. Wote mnakaribishwa New Dumila Pub ili muweze kushuhudia basi mashindano haya ya Miss Tourism 2026 ngazi ya wilaya ya Kilosa na mkoa wa Morogoro kwa ujumla. Usipende kuhadisiwa, fika wewe mwenyewe ujionee. Mambo yatakuwa ni moto, mambo yatakuwa ni mwelele mwelele. Miss Utalii 2026. Wadhamini wetu ambao wametudhaminia mashindano haya ni Santa Joseph College of Business and Administration, Nyumbani Paki ikiwa pale Morogoro, Samaki Sport nayo pia inapatikana pale Morogoro, A Plus Pre and Primary School, Triple S Lodge sambamba na POCHO Sound and Entertainment, Asili TV Online, Abudi Media, Bongo Play TV, Michuzi Media, MD TV, lakini pia inadhaminiwa na New Dumila Pub ambako ndiko atakofanyika mashindano haya. Wengineo ni Nembo Saruni and Fashion Design, sambamba na Yuri Fashion, Daru Hardware na ndugu zetu wengine wa Isa Mnyingi Hardware. Basi chini ya udhamini huu tunawakaribisha wananchi wote muweze kushiriki katika mashindano haya ya Miss Utalii 2026 ngazi ya wilaya ya Kilosa. Lakini pia tutakuwa waaminifu wa fadhila kama endapo hatutomtaja basi mdhamini mkuu, naye si mwingine bali ni Mkulazi Sugar Holding Company, utamu kama wote. Hadi wakati mwingine basi, mimi ni mtangazaji wenu Hassan Haji Ndunda, lakini nyuma ya kamera Nilikuwa na ndugu yangu ambaye ni mchanganyaji wa picha na mpiga picha mahiri, anajulikana kwa jina la KG Pro TZ. Hadi wakati mwingine tunawaga, bye.
Kilosa